Na imeanza na historia nzuri baada tu ya kuwa na darasa la kipaimara na kuwekewa kipaimara, wale wanafunzi hawakutawanyika, wakaunda kwaya, basi ikawa ndio chimbuko la kwaya ya Upendo mwaka 1999. Na hatimaye watu wengine wameendelea kujiunga kwenye kwaya na tumeendelea kumhubiri Mungu na kuhubiri Injili ya Kristo kwa watu wote kwa kupitia njia ya uimbaji. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2023, kwa neema ya Mungu tumepanga kuwa na tukio zuri la baraka kwako wewe mtu wa Mungu kwa ajili ya kuchangia ununuzi wa vyombo vizuri vya mziki kwa ajili ya kupeleka Injili ya Mungu mbele. Na kwa sehemu kubwa sisi kama wanakwaya tumeanza namna gani ya kutolea sadaka, lakini tunawakaribisha na watu wengine wa Mungu. Kwa mwaka huu lengo letu hasa ni kukusanya zaidi ya milioni 20. Yaani tukianza kupata kuanzia milioni 20 basi itakuwa imefanya kwa sehemu kubwa ya vitu ambavyo tunavihitaji kwa mwaka huu. Na uzuri wenyewe kwamba tunawakaribisha watu wa Mungu. Aidha mtu anaweza akasema mimi labda naweza nikawanunulia kifaa fulani, kwa sababu vifaa tunavyovihitaji, tunahitaji mixer nzuri, tunahitaji booster nzuri, tunahitaji speaker za midi, speaker za bass. Kwa neema ya Mungu tumeshanunua kinanda kizuri kikubwa mwaka jana. Kwa maana hiyo uhitaji wa vinanda labda baadaye tutaona kama Mungu atahitaji tuongeze vinanda vingine, lakini kwa sasa tunahitaji wa mixer, drum, lakini pia magitaa mazuri, lakini pia mic nzuri za kuimbia. Kwa hiyo hatukaribishi tu watu kuchangia fedha. Mtu anaweza akasema mimi labda na familia yangu au mimi na rafiki zangu tunaweza tukanunulieni labda speaker tatu.
Naitwa Elizabeth Paula, ni mwimbaji wa kwaya ya Upendo ambayo ipo Kanisa Kuu la Watakatifu Wote, Kanisa Anglikana Mpwapwa, na tunatarajia tarehe 1 mwezi wa 10 kuwa na tamasha kubwa, tamasha zuri kwa ajili ya uchangishaji na kwa ajili ya harambee, na lengo kubwa ambalo tunatamani ni kumwimbia Mungu kwa viwango vingine, na hatuwezi kumwimbia Mungu kwa viwango vingine kama hatuna vyombo vizuri. Kwa hiyo malengo yetu makubwa, tunatamani kupata vyombo vizuri vya kisasa ambavyo vinagharimu zaidi ya milioni 20. Tunapatikana kwa namba ya simu 0714 56 32 39. 0714 56 32 39. Utawasiliana nasi moja kwa moja na utaweza kutupata. Kwa wale ambao mnatamani kutuunga mkono, tuna akaunti ya benki ya Posta TCB ambayo namba yake ni 222 18 00008. Namba ni 222 218 00008. Jina la akaunti ni Kanisa Kuu Upendo.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Estrida Shukuru Ledi. Nipo natumika katika Kanisa Kuu la Watakatifu Wote, kanisa la Dayosisi ya Mpwapwa. Tunawakaribisha watu wa Mungu katika kuwachangia vijana wetu wa kwaya ya Upendo katika kupata vyombo ambavyo wanatarajia kuvipata. Mungu wa mbinguni awabariki watu wote ambao watatoa kwa moyo wa shukrani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi ninaitwa Mchungaji Sande Andrea Isaya. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji katika kanisa la Watakatifu Wote, kanisa kuu la dayosisi yetu ya Mpwapwa. Kwaya yetu ya Upendo ni kwaya ambayo ilianza na vijana baada ya kutoka katika kupokea daraja la kipaimara, na baada ya hapo wakaamua kuanzisha kikundi cha kwaya na sasa wanaendelea vizuri. Na kwa sababu hiyo hakika kama mimi mchungaji naendelea kuwaona wanaenda vizuri, wameokoka, wanampenda Yesu na wamempokea kama Mwokozi wa maisha yao. Na kwa sababu hiyo sasa kwaya ya Upendo wanayo mapungufu juu ya vyombo vya kuwawezesha juu ya mziki. Nami kama mchungaji naomba kuwaalika ili tuweze kuwasapoti vijana wetu, kwani wanahitaji vyombo vya mziki. Maana katika kipindi hiki pasipo kuwa na vyombo vizuri huduma yao haiwezi kaenda vizuri. Na kwa sababu hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 tunaomba kuwaalika watu mbalimbali wa vyama na serikali, wa madhehebu tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti, kwa kuwa sisi wote ni wamoja, basi tuwaunge mkono, hatimaye tuweze kumtukuza Mungu kwa kupitia uimbaji.
Tunaongozwa na neno la Mungu ambalo linatoka katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 6 kuanzia ile aya ya 38. Watu wa Mungu walitoa kwa hiari na hatimaye walibarikiwa. Nasi tunawaalika watu wa Mungu, kama mtaona vema, na tuwaombe ili tuwasapoti hawa vijana na hatimaye waweze kupata vyombo vilivyo vizuri, wamtukuze Mungu, kwani tunapata fahari na amani tunapowaona vijana badala ya kwenda huko na huko, lakini wanajiunga kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Inakuwa ndiyo moja ya fursa